Unavuka mipaka Jiva, sitaki shari na wewe ingawa siogopi.
Wewe ni wa kike au wa kiume?
Kamuulize baba yako, mshenzi.
Kwa sasa hivi ni wiki kadhaa sasa tangu tulipoishia pale ambapo Kelvin alimuuliza Giva kwamba je, wewe ni wa kike au ni wa kiume? Na sasa ni muda mrefu umepita. Wewe wakati miongoni mwa watu ambao umekuja hapa na unajiuliza kwa nini Penzi la Bosi na Dada wa Kazi season 2? Ni kwa sababu hapa kati kumekuwa na mambo ambayo yanaendelea hasa nyuma ya pazia. Ikumbuke kuwa Kelvin aliweza kuwaalika mastaa wengi wengi kwelikweli ambao waje katika movie hiyo kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri, lakini bila kusahau Kelvin ni miongoni mwa waigizaji pendwa kabisa ambao wamefanya vizuri sana katika movie ya Penzi la Bosi na Dada wa Kazi, hasa wakiwa na Loveness. Katika movie hii ya Superstar ambayo ilikuwa tayari imebe launched kama project mpya ambayo itawaleta mastaa wapya. Moja kati ya mtu ambaye ni kipenzi cha wengi sana ambaye ni Loveness alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikosekana katika movie hii. Hivyo ikasababisha baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanamkubali sana Loveness wakaonekana kutopendezwa nayo, hivyo ikaonekana kwamba hii movie ikapata washiriki au watazamaji wachache. Mpango wao ulikuwa ni kwamba mastaa wengi watakapokuja katika movie hii, basi kitakuwa ni kitu ambacho ni project kubwa sana ambayo itawahusisha watu wengi sana, na hivyo itasababisha wafuatiliaji kutoka huku, wafuatiliaji kutoka huku, wote watakutana na kuja kutengeneza kitu ambacho ni cha kipekee na kikubwa sana. Kwa hivyo hii iliwafanya waweze kuamini kwamba huenda hii itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hata ile ya Penzi la Bosi na Dada wa Kazi, lakini baadaye imekuja kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo walivyofikiria. Sasa je, tunaendelea na Superstar au tunaleta Penzi la Bosi na Dada wa Kazi season 2? Hiyo ndio pointi ambayo katika leo tutapata nafasi ya kuweza kuizungumzia. Katika Superstar, kama nilivyokujuza, ni wiki kadhaa zimeisha ambapo tuliweza kumalizia katika episode ya kwanza. Ya pili zimekuja sintofahamu baada ya mastaa kadhaa kuona kwamba ile kazi haiendi mjini, watu wengi hawajaifuatilia. Kupata views 400,000, kupata views 300,000 imekuwa ni kazi sana, tofauti na hapo awali ambapo wakiposti video baada ya siku mbili siku tatu tayari washapata views 500,000, tofauti na imevyokuja kwa sasa. Matarajio yao makubwa yalikuwa ni kwamba kupitia kazi hizi basi mapema kabisa watafikisha views milioni 1 hasa kwa episode ya kwanza. Kumbuka watu wakifuatilia sana episode ya kwanza, hii inamaanisha kwamba movie hiyo inakuwa na matarajio makubwa. Hem, jaribu kuangalia watu wapya walio launch episode mpya. Kwa mfano nikimtaja Clamvevo, baada ya kuja na ile movie yake ya Sikitu, episode ya kwanza ukiangalia ndio ina views wengi kuliko episode zingine. Kwa hivyo video ya kwanza huwa in acts yale ambayo inaendelea. Kuna watu huwa wanaangalia na kuona kwamba je, niendelee nao nisiendelee nao? Lakini hii inaonyesha wazi kwamba imekuwa ni watu wachache sana ambao wapo katika safari yao, watu kama 300,000 hivi kwenye range 400,000 wapo kwenye safari yao, safari ambayo inaonekana ni ngumu sana kwa sababu huku kuna watu, huku kuna watu, kila mtu ni star, kila mtu ni star. Mastaa wote hawa wengine kama kina KP, wakina Bailam wana channel zao na wana movie zao ambazo wamekuwa wakiweka kazi zao na zimekuwa zikienda vizuri. Lakini pia ukimwangalia Kelvin pia na yeye amekuwa akiwa na channel zingine kama Dota Family ambapo alikuwa na launch kule movie ya First Love ambayo tayari imeshakwisha na yenyewe. Lakini pia pande mwingine kule kuna Donta Plus ambapo kule pia kulikuwa kuna movie kadhaa ambazo zimekuwa zikiendeshwa kule. Sasa hapa kati, lengo la video hii ni kuweza kufahamisha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana movie hii ya Superstar ikaweza kuishia njiani kutokana na sintofahamu ambazo zipo hadi hivi sasa, kutokana na waigizaji wengi kuona kwamba hii kitu mbona kama haiwezi kaenda mjini, japokuwa idea ilikuwa ni kali sana, hasa wagestiki kwa ule mtu ambaye aliyomuua yule jamaa aliyekufa mle ndani. Ile idea ilikuwa ni kali. Shida inakuja kuharibiwa kwamba inabidi jamaa aweze kumuua wakiwa wote pale. Kuna vitu ambavyo kidogo, kumbuka story na script nzima imeongozwa na ipo chini ya Donta management hapa na Maisha Kelvin. Kwa hivyo ukijaribu kutazama na kufikiria kidogo, wengine hivyo. Basi kuna ipo sintofahamu ambayo inazidi kuendelea, na kama itakuwa sawa, basi mimi nitakusogezea updates kamili na zaidi zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utapata updates kamili na kile na kuweza kufahamu juu ya kile chote ambacho kinaendelea. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanafurahia kazi za Kelvin kutokea pale Donta TV. Basi hii ni moja kati ya updates kamili kabisa ambayo tuna hamu sana. Kwa upande wako wewe ni vipi, unaonaje kwamba je, Kelvin aweze kuendelea na hii superstar au aachane na hao mastaa ambao siwezi kuwataja hapa, ambao mastaa wapo mle ndani ambao wao wanadai kwamba hii kazi wakiendelea haitofika popote, bora waipige chini, japokuwa tayari walikuwa washa direct au washaigiza vipande kadhaa, kwa hivyo kuna uwezekano sana. Lakini sasa wiki imepita bado hawaja upload episode mpya hii ambayo inaibua hisia kali na tata, hasa kwa mashabiki kuweza kujua kwamba je, kuna lolote lile ambalo lipo nyuma ya pazia, yani behind the scene, au kuna nini na nini ni nini na kipi ni kipi na lipi ni lipi. Hicho ni kitu ambacho kinajaribu kuwapa maswali watu wengi sana na kuweza kuona kwamba bado kazi ni kubwa sana. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia kazi zake na imani kubwa unazifurahia, na watu wengi sana waliodondosha maoni mengi sana baada ya kusikia kwamba katika movie mpya ambayo ni ya Superstar kwamba yule mwanadada ambaye ni Loveness hatakuwepo, basi maswali mengi yaliibuka na kuweza kuibua hisia kinamna fulani hivi ambazo kiukweli ziliwagusa watu wengi na kuona kwamba hilo swala kidogo limewaumiza, walihitaji aweze kuwepo walau. Sasa wewe pia kwa upande wako unaona ni vipi? Sasa hapa tuweze kuzungumza kwamba je, unaona ni vyema waweze tu kuleta Penzi la Bosi na Dada wa Kazi season 2 au waendelee na hii labda tuseme labda kwamba Kelvin aachane kabisa na mastaa hao, amrudishe Loveness waendelee kupiga kazi, na hisi inaweza ikawa poa zaidi, hasa mashabiki wakifahamu kwamba Loveness amerudi, basi wanaweza kurudi kustiki hapo. Basi hii sio miongoni mwa kitu ambayo ni kitu ambayo ni project ambayo tunaweza tukashangaa sana. Movie nyingi zimekuwa zikifanya vizuri sana, lakini mwisho wa siku baada ya kulaunch season mpya au nyingine, kumekuwa na hisia fulani ambazo zimekuwa zikileta msisimko, hasa kuto kazi kuto kufanya vizuri. Miongoni mwa watu ni pamoja na Clamvevo alilaunch baadhi ya movie, mwisho wa siku zikagoma kabisa. Mwingine ni Kicheche ambaye alilaunch movie nyingi kweli kweli ambazo kiuhalisia na kiukweli ziligoma pia. Kwa hivyo hii sio kawaida. Kitu cha msingi ni kuleta ubunifu, kwa sababu inaonekana kwamba kila mtu ana nyakati zake za kuweza kuteka soko. Kwa sasa hivi ambapo kama unavyojua tamthilia ya Dunia ndio inazidi kupamba moto, na imani kubwa hawa wasanii wengine inabidi waweze kutuliza akili na kuweza kutengeneza kitu ambacho ni cha kiuhalisia sana, hasa wasibezi sana kwenye mambo ya mapenzi sana, kwa sababu kuna wakati inabidi watu kwa sababu wengi wanaofuatilia ni wanandoa, sio vijana. Kwa sasa hivi asilimia kubwa kuna wanandoa, asilimia kubwa kuna wazee. Kwa hivyo katika movie inabidi waweze kuweka msawazo hasa kwa upande wa wazee, wanandoa na nini, ili kuweza kufichua, kuweza kuleta mafundisho fulani, sio kwamba kwenye mahusiano watu wanapendana vijana vijana. Mi kwa upande wangu binafsi naweza nikasema movie inabidi iwe na engo nyingi sana, hasa kuweza kujumuisha pia wanandoa, ili kusudi kuweza kuweka kitu ambacho ni kizuri pia zaidi, kuweza kuweka msawazo ambao ni mzuri zaidi. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitufurahia zaidi hapa Bongo Movie Network, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Pia una haki na wajibu pia wa kuweza kudondosha maoni yako hapo chini juu ya kile ambacho kwa upande wako wewe unakiwaza na kukiona kwamba ni sahihi. Sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Tukutane muda na wasaa mwingine. Pia maoni yako dondosha hapo chini.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.